Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni siku njema, siku nzuri ambayo Bwana ameifanya machoni petu. Ametupa neema na kibali na uwezo wake tangu amekuwa mwaminifu katika kazi ya uumbaji. Ametuumba kwa mfano wake, akatupa uzuri na haki ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Bwana ametufadhili sana, Bwana ametamalaki sana ndani ya maisha yetu. Ninajua Mungu amekuwa mwaminifu hata kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu, watu wa Mungu, kwa sababu tumeendelea kupokea baraka nyingi, baraka mbalimbali katika maisha yetu. Mungu ametubariki kila itwapo leo, hajatupungukia. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu, neema inayotuwezesha sisi tuendelee kuishi katika ulimwengu huu wa Mungu, ulimwengu ambao Bwana ameufanya tangu kuwekwa katika msingi wa dunia. Yeye alisimika nguzo, akaweka uimara wake katika ulimwengu huu. Ukisoma katika Biblia kitabu kile cha Mithali mlango wa 8 mstari ule wa 12 mpaka 31, ni ustadi na utunzi ambao Mungu mwenyewe aliufanya. Mwanadamu hawezi akafanya kwa ujuzi wake, lakini Mungu wetu ni mwaminifu kwa upendo wake na jinsi ambavyo ameendelea kuonesha kwetu upendo wa juu, huruma yake. Hakika tunaendelea kufurahia kazi ya Mungu. Ninajua hata mahali hapo ulipo Mungu ameendelea kukupa kibali, kukupa nguvu, kukupa tumaini. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu, si kwa uwezo wako. Uko hivyo ulivyo kwa neema ya Mungu, si kwa uwezo wako. Na Mungu amekuumba hivyo ulivyo kwa makusudi yake, hajakosea. Kwa hiyo furahia tu uumbaji wa Mungu, furahia tu uwepo wa Mungu, furahia tu neema ya Mungu ambayo imefanya uko hivyo ulivyo. Karibu sana katika somo zuri, somo ambalo tunaenda kujifunza neno la Mungu lililo takatifu sana, neno ambalo linazungumza na maisha yetu. Mungu akiwa na makusudi ya maisha yetu, hajaacha kuzungumza nasi kwa namna tofauti mbalimbali. Amezungumza nasi kwa namna tofauti tofauti, wengine katika maombi, wengine katika nyimbo za kwaya na Injili, wengine katika namna ya kufunga na kuomba, na wengine katika neno. Hasa Mungu amezungumza nasi katika neno lake. Amehakikisha kwamba Mungu mwenyewe ameweka neno lake, amri zake na kanuni ambayo kila mmoja akiifuata basi anaishi maisha yenye uadilifu. Leo Mungu anatuwezesha kuja na somo linalosema mtu mwenye malengo, mtu mwenye malengo. Somo hili linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 7 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Neno hili linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 37 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Nami nitaenda nisome kwa mapenzi ya Mungu. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na nduguze, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema leo tunakuja na somo zuri la mtu mwenye malengo. Mtu mwenye malengo. Tumesikia habari za familia ya mtumishi wa Mungu, habari za familia ya Yakobo. Tunatambua kwamba Yakobo alikuwa ni moja kati ya vijana wake Ibrahimu, na yeye alikuwa ni kijana wa agano kutoka kwa Isaka. Sasa Yakobo, hii habari inaeleza jinsi ya familia yake, maisha yao na jinsi ambavyo yeye na uzao wake waliweza kuishi na jinsi ambavyo familia hii ilikuwa kubwa kwa wake wa Yakobo watatu, na jinsi ambavyo familia hii ilikuwa na mambo kadhaa kadhaa katika maisha yao. Lakini tunajifunza zaidi kwa kijana wake mdogo ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa akichunga pamoja na ndugu zao waliokuwa wakifanya kazi ya kuchunga kondoo na mifugo ya baba yao kule porini. Biblia inasema yeye akawa analeta taarifa mbaya za wale ndugu zao waliokuwa wakizifanya huko walikokuwa machungani. Sasa Biblia inasema katika mstari ule wa 5 kwamba yeye baba akampenda, kwa sababu hiyo akamshonea kanzu ndefu. Kanzu ndefu maana yake ni vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi ambalo linaonesha kwamba huyu sasa anastahili, amekomaa, anastahili kuwa kiongozi katika mji. Na wakati huo baba alikuwa akishona vazi la namna hiyo. Sifikiri wala sidhani kwamba alikuwa akifikiria kile anachokifanya. Maana ya vazi lile ambalo alikuwa amemshonea Yusufu lilikuwa likitambulisha kwamba huyu mtoto ni wa heshima, ni wa pekee sana katika familia. Na ndiposa wale wakubwa zake walipoona jambo hilo wakachukia kwa jinsi baba yao alivyokuwa akionesha kumpenda. Lakini katika historia na habari hizi tulizosoma tumeona jinsi ambavyo huyu Yusufu alikuwa ni mtu anayeota ndoto zaidi ya mara mbili alikuwa akiota ndoto, na hata alipokuwa utumwani napo aliota ndoto. Sasa ndoto hii ilikuwa ikimaanisha nini? Kwamba Yusufu angekuwa mtu mkubwa katika familia ile ya Yakobo. Hata alipokuwa akisimulia ndugu zake, ndugu zake walimchukia pia kwa sababu waliona wao ni wakubwa sana, wao ndio waliotangulia. Na nizungumze tu kidogo kwa namna ya uzao. Yeye Yusufu asingestahili kuwa kiongozi. Yeye Yusufu asingestahili kupewa mirathi ya kwanza, maana wale wa ndugu wa kwanza ndio wanastahili kupewa mirathi ya uzao wa kwanza. Sasa kile alichokuwa anazungumza Yusufu kilikuwa hakiwezi kikaingia akilini, kilikuwa hakiwezi kuwa katika mtazamo wa nchi nyingi za Kiafrika, watu wasingekubaliana nacho. Hata alipokuwa akiondoka kwenda kumsimulia baba yake jinsi alivyoona mwezi na nyota wakimsujudia, baba yake alimkemea kwamba jambo hili lilikuwa baya sana. Sasa hii inamaanisha nini? Nimezungumza kwamba leo tunataka kujifunza juu ya mtu mwenye malengo. Ndoto ni sawasawa na malengo, ni matarajio aliyokuwa nayo mtu kwa ajili ya yale anayokusudia kuwa nayo au kufanya katika maisha yake. Unapokuwa na malengo, unakuwa na matarajio ambayo ni ya baadaye, pengine ya mbeleni, au maisha ambayo unategemea kwamba ungeyaishi katika maisha yako. Na wapo wengi ambao wamekuwa na malengo tofauti tofauti. Ukimuuliza kijana, ukimuuliza mama na baba na dada yule, hata katika uchumi, ndoa, katika kusoma, watu wengi wameweka malengo yao, na ndiposa wanamuomba Mungu kwamba Mungu aendelee kutimiza ile ndoto au malengo ambayo wako nayo katika maisha yao. Sasa wakati Yusufu alikuwa anaota ndoto hizi, Biblia inasema wakati ule yeye alikuwa na miaka 17 akiwa machungoni, lakini baadaye kutimia kwa malengo yake yalitimia akiwa na miaka 30 mpaka 33. Wataalamu wa teolojia wanasema hivyo, na Katika maisha yake alikuwa anatembea katika ndoto yake. Tunajua habari nyingi za Yusufu, jinsi ambavyo hata wale ndugu zake walivyomchukua kwa sababu alikuwa akileta taarifa zao mbaya, na kwa sababu alionekana ni mtu wa ndoto, na ndoto ile ilikuwa ikionyesha kwamba yeye angekuwa mtawala. Ndugu zake wakamchukia sana, wakaona huyu mwenye ndoto, basi ngoja tumfanyie dhihaka, tumfanyie kitu ambacho hata kisahau maishani mwake. Tunajua wasomaji na wewe unayenisikiliza kwamba umefuatilia habari zake. Wakamchukua wakamuuza kwa Wamidiani, kwa wale wafanyabiashara za utumwa wao, wakamweka hata kwenye birika la maji machafu. Na haikutosha, walitamani kwenda kuua, lakini Rubeni kaka yao akasema si vema tumtendee hivi. Unajua, unapokuwa na malengo, unaposimulia watu, si wote ambao wanakusikiliza. Wengine wanakudhihaki, wengine wanaona kama wewe unajipendekeza, wengine wanaona kama wewe ndio unajiona una akili sana, una fikra sana, hasa katika familia zile kubwa, familia kubwa zenye watu wengi. Unapokuwa unawashirikisha ndugu, jamaa, marafiki zako, wakati mwingine unapoongea wanakusikiliza, lakini unapotoka wanasema huyu jamaa anajiona sana. Sasa hayo atayatimiza lini? Na ndivyo ilivyokuwa katika familia ya mzee Yakobo, watoto wake na hata yeye mwenyewe hakujua kwamba yale malengo aliyonayo Yusufu basi angepata kutimia. Kwa miaka 13 Yusufu aliishi katika tabu, aliishi katika utumwa, aliishi nyumbani kwa Potifa. Mahali hapo alijaribiwa kwa majaribu makubwa. Haikutosha, yeye alitupwa gerezani, na mahali kule bado Mungu alimtumia kwa tafsiri ya ndoto. Sasa malengo ni nini? Malengo ni matazamio ambayo mtu huweka katika maisha yake ya baadaye. Ni matarajio ambayo mtu huwa nayo katika maisha yake. Kila mmoja wetu anakuwa na matarajio yake, malengo yake ambayo amejiwekea, na hasa wakati ambapo tumekuwa bado tungali vijana au tungali utotoni, basi utakuta watu wengi wanaweka malengo yao kwamba mimi inakuwa hivi. Unawezaje sasa kutimiza malengo yako ambayo umejiwekea? Tunaenda kuona kitu ambacho kinaweza kikakusaidia wewe mtu ambaye umejiwekea malengo yako, wewe kijana, wewe binti, wewe kaka, wewe mama ambaye umejiwekea malengo yako. Nimesema inaweza ikawa katika ndoa, inaweza ikawa katika uchumi, inaweza ikawa katika uchumba, inaweza ikawa katika biashara yako ambayo Mungu amekupa. Na mahali hapo unatakiwa uwe na malengo, uwe na ndoto yako, uwe na matarajio yako ya kufanya kile ambacho unakifanya. Sasa jambo la kwanza ambalo linaweza likakusaidia kutimiza malengo yako ni kuwa na udhubutu. Kuwa na udhubutu. Udhubutu ni uwezo ambao mtu anakuwa nao pale anapoamua kufanya kazi. Ni hatua mojawapo inayoweza ikamsaidia mtu katika kile anachotarajia kukifanya. Yawezekana unatamani kulima shamba, yawezekana unatamani kulima shamba la ekari 20 na kuendelea. Sasa labda hauna pesa, hauna miundombinu, lakini unatamani ufanye hivyo. Lakini sasa unapopiga mahesabu yako unaona kama hutaweza kufanikiwa. Sasa katika neno la udhubutu unaweza ukaanza na kile kidogo ulichonacho ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Na huu udhubutu sasa ndio chanzo ambayo itakupelekea uwe na uwezo wa kuanza kujaribu. Watu wengi wanaweza wakawa na mtaji mdogo, wanaweza wakawa wana kitu kidogo, wanaweza wakawa na maarifa madogo, wanaweza wakawa na namna ndogo katika maisha yao. Sasa wanarudi kupiga mahesabu kwa kile walichonacho, wanaona ni kidogo sana. Kumbe wangetakiwa wawe na udhubutu. Yusufu alipokuwa akiota ndoto, yeye alichukua hatua ya kwenda kuwaambia wale wakubwa zake na baba yake, kwa sababu alikuwa mdogo hawezi akajua. Ndiposa alienda kuwasimulia. Sasa huu ni udhubutu unaoweza ukakufanya wewe malengo yako yakatimia. Unaposhindwa kudhubutu kufanya kazi, unaposhindwa kudhubutu kuanza chochote ambacho Mungu amekubarikia au unatazamia kukifanya, hapo ndipo unaposhindwa kutimiza malengo ambayo umejiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao wana mawazo, wana ndoto fulani kwamba wao wangefanya kazi hii, lakini kwa sababu Hawana udhubutu ndani yao. Hawana udhubutu ndani yao, basi lile walilonalo, ndoto yao, mpango wao unaweza ukakwama kwa sababu hawajawa na udhubutu. Udhubutu unatuwezesha kufanya hatua moja kwenda hatua nyingine. Inatufanya sisi sasa tuanze safari moja, na unapoanza safari moja, safari hiyo moja huanzisha safari nyingine, inakuelekeza kwenda kwenye ngazi nyingine au hatua nyingine ambayo itakupelekea wewe uelekee katika malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ni kuwa na uvumilivu katika harakati zako za kupambana katika malengo yako. Yusufu, Biblia inasimulia jinsi ambavyo yeye alipita kwenye changamoto ngumu, alipita kwenye mateso magumu, alipita kwenye wakati wa kutengwa na ndugu zake kwa sababu ya malengo aliyonayo. Hata wewe mtu wa Mungu unaweza ukawa na malengo katika ndoa yako. Unatamani sana uwe na ndoa yenye furaha na amani na shangwe, mnapokaa, mnapoongea, hakika amani ya Bwana itawale katika maisha yenu. Lakini inatokea pale mwenza wako wakati mwingine anakutafasiri vibaya, wakati mwingine anaweza asiitake kile ambacho wewe unataka. Sasa kinachotakiwa katika maisha haya ni kuvumilia. Nataka tunaendelea na somo hili, nitakwambia habari za faida ya uvumilivu. Jambo jingine ni kutembea katika kusudi la Mungu. Vitu hivi vinasaidia kutimiza malengo yako. Unajua habari za Yusufu, hata alipokuwa akijaribiwa, alipokuwa akinenewa mabaya, yeye alitembea katika kusudi la Mungu. Tutaangalia kidogo mahali fulani anamwambia mke wa Potifa kwamba nitende nini? Nitende jambo baya hili la namna gani? Nimtendeje Mungu jambo baya hili ambalo Mungu amenikataza kufanya? Sasa unapokuwa na malengo ni lazima utembee katika kusudi la Mungu. Wapo watu ambao wameshindwa kuangalia hilo. Basi wanapoanza hatua nzuri, hatua ya kwanza unakuta waombaji kweli kweli, ni watu kweli kweli wanaodumu katika miguuni pa mitume, lakini anapoendelea na safari yake na malengo yake unakuta wameacha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hii ndiyo inayosababisha hata malengo yao yasitimie. Kuna kijana mmoja wakati yeye alipokuwa akianza utafutaji wake wa kimaisha, wakati huo alikuwa hajaoa, alikuwa kidumu sana kanisani, alikuwa ni muombaji sana, alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa Mungu akafungua milango ya kumbariki, akaanza kumbariki kwa namna tofauti tofauti yule kijana, kwa sababu enzi zile mtu kijana kama yule kununua pikipiki kwa wakati ule ilikuwa ni jambo zito, jambo zuri sana. Sasa aliponunua pikipiki kipindi hicho mamilioni, 2,700,000, basi yeye sasa akaacha kwenda kanisani, anasema mpaka ninunue gari ndipo nitakaporudi kanisani. Rafiki yangu, nataka nikwambie mpaka leo hajawahi kununua gari kwa sababu alishindwa kutembea katika kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu huweza kutimiza malengo yako. Kusudi la Mungu, unapokuwa katika kusudi la Mungu itakusaidia kutokuondoka nje ya malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinaharibu sana malengo ya mtu ambayo amejiwekea. Kuna mambo ambayo huharibu malengo ya watu. Watu wengi hujaribu kufikiri sana, wengine wamekuwa wazuri sana wa kupanga malengo yao, wa kupanga mikakati katika ndoa, katika familia, katika biashara zao, lakini hawawezi wakatembea na malengo waliokuwa wameweka, kwa sababu kuna vitu kadhaa ambazo nitaenda kuzungumzia huweza kuharibu malengo yao. Kitu cha kwanza ambacho tunaenda kuzungumzia ni ushawishi. Kitu cha kwanza hicho ni ushawishi. Ushawishi ni lile tendo ambalo ni wazo ambalo mtu anaweza akakuletea wewe. Haukuwa na wazo hilo, wewe haukuwa na fikra hiyo, haukuwa unafikiri kuhusu jambo hilo fulani ambalo amekuletea, lakini anaweza akakuletea jambo ambalo wewe hukuwa nalo. Pengine jambo hili linaweza likawa zuri zaidi katika kutimiza malengo yako, lakini likawa ni baya zaidi katika kuharibu yale malengo ulionayo. Wengi katika 75% ya wanadamu unapokuwa katika namna mbalimbali, Washauri wanakuwa ni wengi, na wengi wanaoshauri watu ni wale wanaowashauri vibaya. Sasa tazama Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa. Potifa ameweka vitu vyote mabegani mwake, ameweka nyumba yake mabegani mwake. Lakini tazama ushawishi wa mwanamke yule, mke wa Potifa, anasema lala nami. Lakini Yusufu anamwambia, tazama mume wako ameweka vitu vyote mikononi mwangu. Lakini angalia jinsi ambavyo ushawishi wa yule mama ulienda kuharibu malengo ya kijana Yusufu. Kwa hiyo ushawishi mbaya uharibu malengo. Ushawishi mbaya uharibu malengo. Wapo vijana wengi, wapo watu wengi ambao walikuwa si watumiaji wa madawa, si watumiaji wa pombe, si watumiaji, sio watu wa anasa, lakini mara walipokuwa na marafiki wabaya, marafiki wale wachafu, waliwashawishi kwenye kutumia vitu ambavyo hawakuvistahili, vitu ambavyo hawakuona vitumia. Maana walipopata hela pengine walikuwa wakienda kununua vitu vya faida, lakini pale ambapo waliingia kwenye makundi ya ushawishi, basi maisha yao yameanza kuharibika. Ushawishi unaweza ukakuondoa katika malengo uliyojipangia, katika mipango yako ambayo umepanga. Mara tu baada ya kupata hela, sasa kwa sababu kuna yule anayekushawishi, anakushawishi vibaya, hata kile ambacho ulipanga kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwamba ungesomesha, ungefanya hivi, ungejenga nyumba, kwa sababu kuna adui ambaye tayari ameingia kuleta ushawishi mbaya ndani yako, basi malengo yako yasitimie. Jambo hili lipo katika Mwanzo mlango wa 3, pale ambapo Mungu alifanya uumbaji siku ya kwanza, akafanya uumbaji wake mzuri sana, akaweka Edeni ikipendeza, na akamuumba mwanadamu siku ya sita. Mahali pale akamwambia mwanadamu sheria na kanuni ambayo ingemsaidia kukaa katika bustani ya Edeni. Lakini shetani alivyoona kwamba vitu vyote ni vyema, katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31, yeye alimwendea yule mwanamke Hawa na kuanza kuleta ushawishi. Akampa ushawishi mbaya, ushawishi ambao uliwatoa katika malengo na makusudi ya Mungu. Ndio maana nikasema ushawishi mbaya unaweza ukasababisha usifikie malengo yako. Umelenga kufanya nini katika maisha yako? Umelenga kutenda jambo gani katika maisha yako? Umepanga nini katika maisha yako? Katika ndoa yako umepanga nini? Wapo ambao leo ndoa zao zimeharibika kwa sababu waliwaruhusu washawishi wabaya, waliwaruhusu mashosti wabaya, waliwaruhusu wapambe wabaya wakaingia katika ndoa zao. Kila siri waliokuwa nayo walieleza wale wa watu wa pembeni, na watu wa pembeni wakaleta nuksi katika ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Ushawishi mbaya huweza kuharibu maisha yako na mpango wako ulionao. Kumbe ni vema tunapokuwa katika mpango, ni lazima tusiruhusu ushawishi mbaya unaoweza ukaharibu mipango na matarajio tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Nizungumzie hapo kidogo habari za ushawishi. Ushawishi unaweza ukasababisha kutokutimiza malengo. Shetani hutumia sana njia hii ya ushawishi. Wapo wahubiri walioanza katika mahubiri ya kweli, wapo watumishi walioanza katika utumishi wa kweli, lakini kwa sababu shetani anajua malengo yao ni kukomboa ulimwengu, kukomboa watu kuiacha dhambi na kumrudia Mwokozi Yesu Kristo, shetani akaleta ushawishi kwamba wewe si wa kiwango hicho, ili uweze kuwa katika kiwango cha juu, fanya hiki, fanya kile. Basi wameingia katika makundi mbalimbali kwa sababu ya ushawishi. Tazama hiyo katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 4. Yeye alipogundua kwamba Kristo Yesu amefunga na nguvu za kutosha, ndipo alipoenda kumshawishi, hebu badilisha jiwe hili liwe mkate. Akaona hiyo itoshi, kwa sababu Kristo ndiyo mwamba mwenye nguvu. Akamwambia, ukinisujudia nitakupa hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ushawishi inaweza ikasababisha ukaondoka katika utakatifu, katika utukufu, katika uaminifu wako wa kila siku, kwa sababu umeshawishika. Kwa hiyo ili kutimiza malengo yako, mtu wa Mungu, ni lazima uangalie unashawishika na nani, kwenye nini, ili matokeo yake yawe yapi. Hapo ndipo unapoweza ukaendelea katika malengo na matarajio yako, ndiposa ukafikia mafanikio. Malengo huweza kukusaidia ili ufikie mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo jingine ni kutokumezwa na mambo ya dunia, kutokumezwa na mambo ya dunia. Hili nalo ni kubwa sana. Tazama katika ulimwengu huu tuliopo sasa, Mambo mengi yamezaliwa mapya mazuri. Mambo mengi Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 6, Biblia inaniambia hapo wanadamu walipoongezeka usoni pa nchi, hapo ndipo wale wana wa Mungu wakawaingia watu wakawaingia wana wa Mungu, wakazaa nao watoto, nao waliokuwa wamezaliwa wakati huo walikuwa wazuri. Nataka niseme kwa msemo tu rahisi, leo watu wanazaliwa wazuri, hata usipoangalia kwenye ndoa yako mahali hapo ulipo, kwa yule uliyemchagua ukafunga naye ndoa ya Kikristo, ndoa ya agano takatifu, hapo usipoangalia mambo yanayozaliwa duniani, unaweza ukafika mahali ukamsaliti, unaweza ukafika mahali ukaona kwamba yeye hafai, kwa sababu umemezwa na mambo ya dunia, ukaacha yale yaliyo ya Mungu. Nitaka nikupe mfano mmoja wa kaka mmoja ambaye yeye alikuwa amemchagua Mungu, lakini kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya anasa, kwa sababu yeye hakujua kwamba lipi zuri lipi baya, basi yeye akaondoka katika mpango wa kumwabudu Mungu na kuingia katika mambo ya anasa, kuondoka katika mpango wa Mungu na kuingia katika mambo ya anasa. Ndio maana nakwambia usikuruhusu dunia ikumeze. Leo mashirika mengi, watu wengi, watu wameingiza mambo tofauti tofauti katika makanisa, katika dini, katika namna ya ibada. Watu wamejitungia namna zao, kila mtu huja na njia hii, mwingine njia lile, ili kuharibu mpango wa Mungu, kuharibu ibada ya Mungu iliyo takatifu. Sasa jambo hili linaweza likasababisha wewe ukaharibu mpango wako, hata kama ulikuwa mtumishi, hata kama ulikuwa mwimbaji, hata kama ulikuwa ni mtu ambaye mwinjilisti wa kanisa, lakini unapokubali kumezwa na mambo ya kidunia, unapokubali sasa kumezwa na mambo ya dunia, tazama, wakati mwingine sisi hapa leo tumeshindwa hata kutambua kwamba sasa sisi msingi wetu wa Ukristo ni jambo gani. Unaweza ukashangaa Mkristo ni kama mpagani, mpagani ni kama Mkristo, kwa sababu amemezwa na mambo ya dunia, uvaaji, minyoo, hata tembea, ongea na mambo mengine yanaweza yakashia au yakakushinda kutambua kwamba sasa sisi misingi yetu ni nini. Ili ufanikiwe katika malengo yako ni lazima ujaribu kuondoa tamaa, tamaa ya kimaisha, tamaa ya kimaisha. Nataka nikwambie, kama Yusufu angekuwa na tamaa kwa nafasi ile aliyokuwa amepata katika nyumba ya Potifa, yeye nafikiri ingekuwa ni fursa sana. Vijana wengi wakisoma habari hizo, hata katika neno la Mungu, wakati nilikuwa nikijifunza, kijana mmoja akasema, mimi ningepata nafasi hiyo ningeitumia vizuri, maana hakuna ambacho natafuta zaidi ya nafasi kama hizo. Tazama, ni jambo ambalo wakati mwingine tukizungumza ni la kawaida, lakini katika kulifanya watu, vijana wengi, watu wengi wanaangalia fursa kama hiyo. Ni vigumu sana watu wa Mungu, watu ambao mnanisikiliza, kwamba uweze kupata nafasi kama hiyo kwenye nyumba ya waziri, nyumba ya Potifa, alafu ukapata nafasi hata ya kupendwa na binti wa waziri mkuu. Vijana wengi wanasema hapo ndipo penyewe, hii ndiyo nafasi niliyokuwa nataka. Zama, nataka nikwambie kuna vijana wengi, wimbi kubwa la vijana wengi leo wameolewa na mabibi wakubwa sana, kwa sababu pengine wana mali, pengine wana magari, wana maisha mazuri. Haangalii kwamba ni umri wake, ni mama yake au ni vitu fulani fulani. Yeye anachoangalia ile opportunity ambayo yeye ameipata, nafasi ambayo yeye ameipata katika familia, katika kwa mtu yule. Sasa hili jambo imesababisha wengi wakamezwa. Naposema kumezwa, ninaweza nikaona maana tofauti mbili. Wamemezwa wakatoka katika msingi na malengo waliokuwa nayo, pia wakamezwa kwa namna mbalimbali. Huwezi ukajua huyu anayetafuta hiki kwako, yeye ana nini, yeye ana jambo gani kwako. Sasa wengi wamemezwa kwa namna tofauti tofauti. Nataka nikwambie mfano wa binti ambaye yeye alimuona kijana aliyekuwa ametoka mjini. Yeye yule binti alikuwa akisoma chuo, alikuwa ni mwaka wake wa tatu katika ile taaluma aliyokuwa anasoma. Sasa kijana ametoka mjini, amekuja na gari Benz 04 ambayo ina meza kweli kweli mafuta. Kijana mwenyewe amepiga shati lake safi, mtanashati, na alipofika pale watu wakamwambia, oh, umekuja sasa, lengo lako ni nini? Yule kijana akasema, nimekuja kuoa.
Basi yule binti alipopata taarifa kwamba kijana yule amekuja kuoa, akaanza sasa kujipitisha, akaanza kupiga huku na kule ili aolewe na yule kijana. Tazama, anaacha shule ili aolewe na yule kijana, kisa ameona Benz 04, ameona gari kali na kijana amevaa vizuri. Lakini watu wakamwambia ungemaliza kwanza elimu yako. Yule binti akasema hapana, kwa sababu sasa nilikuwa nasoma ili nipate hela, na mume mchumba anayetaka kunioa tayari ana hela. Tazama, ikafungwa harusi, michakato ya ndoa ikafanyika haraka haraka. Basi yule akaolewa, wakaenda miaka 2, hata kijijini alikuwa haji. Lakini kumbe yule kijana gari ni gari ya rafiki yake, na hata mavazi alikuwa ameomba kwa marafiki zake. Wamefika ndani, wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Wamefika ndani hakuna chakula. Yeye mwenyewe kumbe ni fundi ambaye pengine ni kibarua ambaye hajajua vizuri, lakini kwa sababu amekuja na gari akakubali kumezwa na dunia. Rafiki yangu, unapokubali kumezwa na dunia, unaweza ukaondoka katika malengo, matarajio, makusudi ambayo uliko nayo. Tazama, yule binti amekaa miaka 2, aliporudi kijijini amechoka, amechakaa. Watu wanamwambia, binti yetu tulikuambia, tazama, ungeendelea na shule, ungeendelea na elimu yako, leo ungekuwa na faida, lakini kwa sababu umekubali kumezwa na dunia, basi malengo yako yamekufa. Wapo wengi ambao malengo yao yamekufa kwa sababu wamekubali kumezwa. Wapo leo ambao hata wanashawishika kwa namna tofauti tofauti, wanaambiwa tutakusomesha, wanaondoka katika biashara zao. Wengine wanaondoka, walikuwa wameolewa, wengine wameoa katika ndoa zao, wameshawishika na watu ambao wamekutana nao, wameondoka katika ndoa zao. Kumbe wangedumu mahali pale, ndipo malengo yao yangetimia, amani na furaha ingetokea, kwa sababu wao wamedumu, wasikubali kumezwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukakuta mtu ambaye namna hiyo anapitia katika namna hiyo, mama na mke wake, wazazi wake na ndugu zake wamekubali kumezwa na dunia. Unapokubali kutawaliwa na tamaa, unaharibu mpango wa Mungu au malengo yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Unapokubali kutawaliwa na tamaa, tamaa inaweza ikawa ni namna tofauti tofauti. Wewe mwenyewe unajua unakuwa na tamaa ya namna gani. Wengine wana tamaa katika anasa, wengine wana tamaa katika utajiri, wengine wana tamaa katika njaa walionayo. Tazama Esau alipokuwa na tamaa ya chakula, basi yeye akapewa dengu, lakini akauza urithi wake ambao ungekuwa ni faida ya maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo tamaa uharibu mpango wa Mungu ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Tamaa uharibu malengo ambayo wewe mwenyewe umejiwekea. Unatamani wewe ufikie katika hali ya utajiri, lakini hujaanza kufanya mchakato, hujaanza hata kulima, hujaanza kuwa na biashara, lakini unatamani uwe na maisha mazuri. Sasa maisha mazuri hayatakuja bila kuwa na mipango, bila kuwa na malengo ambayo wewe umeanza kufanya, bila kuwa na udhubutu ule ambao nilisema. Lazima wewe uanze kitu cha kufanya ndiposa utimize malengo. Usiweke tamaa mbele. Wakati huo watu wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Unapotamani kile ambacho hauko nacho uwezo, basi kubali, kwa sababu utaenda kuharibikiwa, utaenda kupata mambo matokeo mabaya kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo tamaa huharibu malengo, na Esau yeye akapoteza malengo yake, akapoteza kile ambacho Mungu alimwekea kwa sababu ya tamaa. Mungu huwa na mwenye malengo. Mungu amwachi mwenye malengo wakati wote, katika mapito yote Mungu huwa pamoja na yeye. Tazama Yusufu. Yusufu katika miaka 13 ya taabu, Mungu alikuwa akimpitisha akimlinda salama. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini hujafikia malengo yako. Wakati mwingine unafika mahali mpaka unasema basi ni heri nife, kwa sababu yale uliyokusudia hayatokei, yale uliyotamani hayafanyiki. Lakini kwa sababu Mungu huwa katikati yako, kwa sababu una malengo na umebeba maono. Watu wanasema mbeba maono hafi mpaka yatimie. Malengo yako ni lazima yatimie, kwa sababu upo katika mpango wa Mungu. Malengo yako yapo katika mpango wa Mungu.
Na huwezi ukapotea ilihali Mungu unaendelea kutembea katika kusudi lake. Huwezi ukapoteza malengo yako lihali wewe Mungu ndiye aliyeweka mpango, aliyeweka kusudi, aliyeweka matarajio fulani. Yawezekana ameweka matarajio kwamba wewe utaisimamisha kwaya ya kanisa. Yawezekana wewe ameweka kwako huduma ya kwamba wewe utakuwa mwinjilisti, hautakufa, hautadondoka, hautapotea mpaka malengo yale ambayo Mungu ameweka ndani yako yapate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbeba maono afi, mbeba malengo afi, maana Mungu anakuwa katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye malengo hufikia mafanikio. Tusome kidogo katika kitabu kile cha Mwanzo 41 mstari ule wa 40. Mwanzo 41 mstari wa 40 anasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Tazama Yusufu ambaye alikuwa ni kijana, mtu mwenye malengo. Yeye amepita katika miaka 13 ya taabu, lakini hakuacha kutembea katika malengo yake. Hakuacha malengo yake yaharibike. Alipofika kwa mfalme, kwa sababu ni mtu wa malengo, basi mfalme alipoota ndoto, yeye Yusufu akamtafasiria ndoto. Ndipo mfalme akamkabidhi vitu vyote katika nchi ile, watu wake wasiweze kutembea, wasiweze kufanya chochote isipokuwa kwa mawazo na akili ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kwa mawazo na akili ya yule mwenye malengo. Nikasema jambo gani? Mwenye malengo hufikia mafanikio yake. Katika malengo yako ulionayo ni lazima ufikie mafanikio yale unayoyataka, kwa sababu una malengo. Na ukikubali tu kwamba wewe usiharibu malengo yako, vile vitu nilivyovisema visiweze ushawishi, tamaa na kumezwa. Usikubali kumezwa. Ukikubali kumezwa, ukikubali tamaa, ukikubali ushawishi, basi unaharibu malengo yako. Lakini kwa sababu Yusufu ni mfano wa mtu yule ambaye yeye hakukubali malengo yake kuharibika, ndiposa akafikia mafanikio. Tazama Farao anamwambia maneno mazuri sana katika mstari ule wa 40 katika Mwanzo ule 41, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Anasema maana katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anajua umejiwekea malengo yako ambayo wewe umepanga. Najua wewe wakati mwingine unapanga kwamba unataka familia bora. Najua wakati mwingine unataka biashara nzuri, na wakati mwingine unataka ukue kiuchumi. Najua kila mmoja anakuwa na malengo yake. Umekuwa na malengo yako ambayo umejiwekea. Nataka nikwambie ni lazima ukubali sasa, wewe mtu wa Mungu, wewe mtu ambaye unanisikiliza, ili malengo yako yaweze kutimia, lazima uwe na udhubutu, uwe na udhubutu, uwe na hatua ya kuanza kufanya kile ambacho umekipanga, kile ambacho unataka kukitimiza, na uwe mtu ambaye unavumilia katika changamoto. Liali hujafikia yale ambayo umeyapanga kuyafanya, basi vumilia, maana ujue kuna wakati Mungu anayaandaa. Kuna vitu Mungu anataka upitie kwanza, na ukishapitia basi ndio utafika katika malengo yako. Wapo watu ambao hawana uvumilivu, anafikiri leo tu akiwa na mtaji wa milioni 2, milioni 10, basi tayari yeye amefikia malengo yako. Ni lazima mtaji ule utafika mahali utakata, utarudi kwenye laki, utakata, utarudi kwenye milioni 1, hata kama ulikuwa na milioni 40. Lakini inatakiwa sasa uvumilie, uvumilie ili uone Mungu anataka nini. Yawezekana anapunguza hela yako nyingi ili urudi uanzie kiwango cha chini, ndiposa utakuwa mtu makini, utapanga bajeti yako vizuri. Lakini kama utatazamia kwamba nina milioni 200 nataka nifanye hiki, kama utakuwa umepitia magumu, basi siku itaporomoka, utaisha kabisa. Lazima uvumilie ili ufikie malengo.
Na lazima utembee katika kusudi la Mungu. Tembea na Mungu katika malengo uliyojiwekea. Tembea na Mungu katika kila jambo unalotaka kufanya. Watu wengi wameondoka katika malengo yao kwa sababu wamemwacha Mungu, kwa sababu hawafikirii. Watu wakati mwingine wamekuwa na mitaji mikubwa, sasa anaanza tu kujiinua, anaanza tu kuona yeye anafaa kuliko jambo jingine. Mambo hayo yanaweza yakasababisha malengo yako na yakafikia katika mafanikio, na ukaangalia jinsi ambavyo wewe sasa ukaacha kufuata vitu vinavyoweza vikaharibu malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unatamani kuwa na kanisa zuri, wewe mtumishi wa Mungu. Yawezekana unatamani kuwa mwinjilisti au mhubiri wa kimataifa. Vitu hivi vinawezekana, mambo haya yanawezekana, ni kweli na hakika. Ni kuangalia tu jinsi gani wewe unasimama katika lile ulilokusudia. Watu wanaweza wakakupiga majembe, wakakupiga vita kwa sababu ya karama na huduma ulionayo, lakini wewe simama katika malengo yako. Hicho ndicho ambacho Yusufu alifanya. Alisimama katika malengo yake, hata kama ndugu walikuwa wanainuka, wanamuuza, wanamfanya nini, wanampeleka pabaya. Tazama, walimwagiza pabaya, walimpeleka katika mahali ambapo hakuna wa kwao, ni yeye tu, katikati ya watu wenye lugha tofauti, katikati ya watu wenye tawala tofauti, lakini yeye bado alidumu katika malengo ambayo yeye alikusudia. Lazima nitakuwa mtu wa kumiliki, lazima nitakuwa mtu wa heshima, ni lazima nitakuwa mtu ambaye ana malengo hayo. Malengo yako katika kumwabudu Mungu lazima usimame siku zote. Yawezekana umeokoka katika familia yako wewe mwenyewe, watu wanakupiga vita, watu wanakudharau, lakini katika kitabu kile cha Mhubiri mlango ule wa 11, mlango wa 12 mstari ule, Mhubiri mlango ule wa 12, katika kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 12 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 3, Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojinamisha, na wasagao kukoma, kwa kuwa ni aba na wao na hao wachunguliao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata wakati wa kumwabudu Mungu ni lazima uwe na malengo, na hii imeandikwa sana katika kitabu kile cha Mhubiri 11 mstari wa 9. Mhubiri 11 mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana unaweza ukaishi. Katika Mhubiri 11 mstari ule wa 9, Biblia inasema wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, na katika maono ya macho yako, na katika malengo ya macho yako. Na anasema katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Lazima utembee sasa katika malengo ya kumwabudu Mungu. Wapo ambao wanakaa kanisani, wapo ambao walidumu kanisani, lakini walipopata wachumba, walipopata kazi sehemu za mjini, walipopata kutoka kwenye hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili, yawezekana wakati anamwabudu Mungu alikuwa ni mtu wa shule ya O-level. Sasa ameenda kwenye hatua nyingine, vyuo vikuu, amekuwa na elimu nzuri, anaacha kumwabudu Mungu. Ni lazima utembee katika namna ya kumwabudu Mungu, uwe na malengo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Usikae tu kwenye nyumba ya Mungu hauna malengo. Lazima hata wakati mwingine uwe na maono kwenye nyumba ya Mungu, uwe na maono kwenye kwaya, uwe na maono kwenye ibada, uwe na maono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hii ndiposa kazi ya Mungu itafikia katika mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana hawana malengo ya kumwabudu Mungu. Yeye anaenda kanisani tu kwa sababu baba yake, mama yake au ndugu zake wanaenda. Na maana mahali pale yeye hawezi akawa na wazo katika maisha ya kumwabudu Mungu. Maisha yao yapo kwenye starehe. Akisikia disco labda mahali fulani, utakuta yeye Ukristo wake haujulikani. Wanasema kijana hana chaguo, na ni wale wasiokuwa na malengo katika kumwabudu Mungu ndio hawana chaguo. Utasikia usiku ameenda disco, ya kesho yake yupo kwenye makundi fulani fulani kwa sababu ana malengo. Rafiki yangu, Ndugu yangu, rafiki yangu unayenisikiliza, malengo ni njia mojawapo ya mafanikio. Malengo ni hatua ya matarajio yako. Malengo ni ufanisi ambao unakupeleka katika kile unachokihitaji ili maisha yako yapate kuondoka kwenda katika mafanikio, kuondoka katika hali duni kwenda katika kiwango kingine. Lazima utembee kwenye malengo yako, lazima utembee katika matarajio yako. Usikubali mtu, usikubali wewe kushawishika, usikubali kumezwa na tamaa, usikubali kumezwa na dunia na kisha dunia ikakuondoa katika malengo yako. Ninakuombea baraka nyingi za Mungu katika maisha yako. Ninakuombea uzima na afya katika maisha yako. Ninakuombea malengo yako ulionayo, kile ambacho umemwomba Mungu kwa siku nyingi, Mungu ajibu. Nawe ambaye ulikuwa umekata tamaa kwa vitu mbalimbali, pengine malengo yako hayajatimia, pengine siku hazijafika, nataka nikwambie Mungu yupo kutengeneza malengo yako. Cha kufanya ni kuvumilia na kusubiri wakati wa Mungu. Mungu awe na majibu, akujibu sasa, akuinue sasa kwa kile ambacho wewe umekilenga kukifanya na kuinuliwa katika maisha yako. Ubarikiwe na kuinuliwa sana, nami nifurahie pale ambapo Mungu anakuinua. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.